E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mambo ni mengi, lakini kikubwa ni kuhusiana na maandalizi ya timu zetu hizi ambazo zimeendelea kujiimarisha katika maeneo mbalimbali kuelekea katika msimu ujao wa 2023-2024. Kama tunavyojua, klabu ya soka ya Simba wao wanaendelea na pre-season yao kule nchini Uturuki. Lakini leo hii tupo maeneo ya Mwananchi Communication Limited na tupo na mmoja kati ya waandishi wa habari mashuhuri kabisa wa gazeti la Mwanaspoti maarufu kama Ramadhani Elias. E bwana, mambo vipi?
Poa poa ise, mambo vipi?
Safi. Tumekutana tena katika mihangaiko, majukumu ya hapa na pale. Vipi kwanza, mambo yanaendaje?
Eh bwana, kila kitu mimi kwangu kiko vizuri. Si huwezi kusema tusema hatuwezi kukufollow. Kila kitu kiko vizuri na nashukuru Mungu, maisha yanaenda kama tunavyohitaji. Tunapata mahitaji yetu, tunaishi, tunakutana na watu. Yaani system iko vile vile, flow iko vile vile, hakuna kilichobadilika zaidi ya kwamba tunashukuru kuiona leo na tunaomba zaidi tuweze kuiona kesho na kesho kutwa, maisha yaendelee.
E bwana Rama, ni kuhusiana na kikubwa ambacho kimenifanya mimi nije hapa ni kuhusiana na masuala ya usajili, lakini pia masuala ya soka kwa ujumla hapa nchini Tanzania. Kupitia gazeti lenu la Mwanaspoti mmekuwa mkiandika taarifa nyingi sana ambazo nyingi watu wamekuwa wakiwafuatilia kwa ukaribu ili kufahamu taarifa mbalimbali za michezo hapa nchini Tanzania, hususan katika kipindi hichi cha usajili na pre-season. Tukiangazia kwa upande wa klabu ya soka Young Africans, tunajua juzi walifanya tamasha lao la wiki ya Mwananchi, kilele cha wiki ya Mwananchi, na wakacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs na wakashinda. Lakini maneno yamekuwa ni mengi kuhusiana na kuondoka kwa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele. Wengi wanasema kwamba nafasi ile ya Fiston Mayele mrithi wake imekuwa ni ngumu kidogo, huenda ikawa ni ngumu kidogo kupatikana mtu kama Fiston Mayele. Kwa upande wako kwanza, kama mdau wa soka, hii imekaaje?
Yes, of course kwenye football wanasema kuna watu ambao wanakuja special na kwa replace na kwa ngumu. Ni kweli ya Mayele anaweza anaondoka Yanga. Lakini kuondoka kwa Mayele ni Yanga vipi imejipanga maisha mapya bila ya Mayele. Ni ngumu sana kusema kwamba Yanga itampata Mayele mwingine ndani ya muda huu, lakini pia ni ngumu pia kusema moja kwa moja kwamba Yanga itammiss Mayele kwa sababu ya impact nyingi. Ujue Mayele licha kwamba amekuwa akifunga, Mayele katika misimu yake miwili nadhani amefunga mabao 33 kwenye ligi. Yes, ambao msimu wa kwanza alifunga mabao 16 na msimu huu amekuwa top scorer akifunga mabao 17, yes, 33. Ukiangalia ni mabao mengi sana na amekuwa top scorer wa timu katika misimu yote miwili aliyocheza. Lakini kinachowafanya wampende sana Mayele nini? Mayele ameenda Yanga ikiwa ni timu ilikuwa inahitaji sana striker wa namna ile. Yaani hata asingekuwa na viwango sawa na Mayele, lakini ilikuwa inahitaji striker ambaye ataiamsha Yanga kutoka kule ilikokuwa imelala. Kama unakumbuka tangu ameondoka Makambo pale Yanga, Yanga alistruggle kupata striker wanayomhitaji. Ilistruggle sana. Alikuja wakina Yikpe na nani wote wakawa Sapong na David Molinga wakawa wanashindwa kuonesha kile kitu ambacho Yanga na mashabiki wake walikuwa wanakitaka. Kwa hiyo alivyokuja Mayele ikawa kama ni mtu ambaye walikuwa wanamhitaji kwa muda sahihi na kaja kwa muda sahihi. Kwa bahati nzuri sana Mayele ameenda Yanga kipindi ambacho Yanga ipo strong kiuchumi. Yes, ambao Yanga ndo inataka sasa ifanye, imefanya rebuild ya timu, inarudi kwenye kasajiliwa wachezaji wengine kama kina Juma Shabani, wamesajiliwa kina Khalid Aucho, kina Nick Bangala, Djigui Diarra, yes, wote wakaingia kwenye timu na kutengeneza muunganiko mkubwa na kuifanya Yanga iwe strong kwenye kila eneo na iwe timu shindani. Hapo hapo ndipo wapinzani wa Yanga Simba wakawa kama wameflop. Yanga ikaenda juu. Haikwenda juu kwa bahati mbaya, inaenda juu kwa sababu ya mipango. Ukiangalia uongozi wao kwa kina Hersi, Arafat, lakini pia mdhamini waliompata yule GSM walikuja kuchagiza ule Yanga kwenda juu sasa. Ndio maana baada ya hapo kaona Yanga ni kama watu wanakuambia hii ndio ile Yanga ambayo tulikuwa tunaifahamu, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ina watu wengi na mashabiki wengi. Mashabiki wakaanza kuingia kwenye mpira upya. Mashabiki wakaacha lawama, wakaanza kusikiliza viongozi wao wanasema nini. Mashabiki wakaanza kuwa na uvumilivu uwanjani. Timu inaweza kucheza vizuri, lakini wakwambia tunao kesho tutafanya vizuri. Wakawa ni mashabiki wa mpira sasa, wakaacha zile kelele. Unajua kabla ya hapo kulikuwa kuna vitu ambavyo si kwa nia mbaya, lakini mashabiki walikuwa wanaongea sana, yani tofauti na uhalisia. Ukiwafuata viongozi kwenye timu off mic watakwambia hali ni ngumu, hatuna fedha kufanya hichi na hichi na hichi, lakini kuambia mashabiki wanaipokea kigumu, wanahisi viongozi wanafela wanafanya, lakini ni situation hata kwenye maisha ipo ups and down, ndio Yanga alikuwa anapitia. Lakini alipokuja Mayele na wachezaji wengine ilikuwa ndio wanasema ni wakati wa neema. Mayele ameenda Yanga wakati wa neema, na katika misimu yake miwili imekuwa ni msimu bora sana na neema. Sasa tunaporudi kwenye scenario ya Yanga watampata mrithi wa Mayele ama Mayele atakuja mtu kama Mayele mwingine, hapo ndo tunakuwa kama tunafuata lugha ya mpira. Lugha ya mpira anakuambia no 100%. Hakuna kitu ambacho kina asilimia 100 kwenye mpira. Na hivyo hivyo kwenye usajili. Nimeona Yanga imehusishwa na mastriker wengi sana, lakini kwangu mimi nikiangalia bado hawajafika ile level ya Mayele.
Lakini hata hivyo ukikumbuka Mayele wakati anakuja Tanzania hakuwa on that top ambao umeiona. Yaani ufalme wa Mayele alikuwa yupo DR Congo. DR Congo Mayele alikuwa ukiwataja mastrika ambao wana hatari sana, ulikuwa unaweza kumtaja kama nafasi ya 4 ya 5 kwa ligi ile. Kulikuwa kuna watu kama kina Baleke ambao yupo Simba, kuna Moleka, kina Lilepo, hao ndio walikuwa yes unaweka kwenye list. Mayele ulikuwa unamsahau kabisa umtaji. Ila alivyokuja Yanga ameonesha ugumu katika msimu wake wa kwanza tu ameonesha ubora. Baada ya hapo mashabiki wa Yanga wakaanza kumhype sasa. Kumhype. Uzuri alikuja na kitu chake unique, amekuja na style yake ya kutetema, nadhani ile ilichagiza sana Mayele kuwa superstar ndani ya ligi ya Tanzania.
Bwana, kuna hizi taarifa kwamba kuna mshambuliaji kutoka nchini Cameroon Emmanuel MAHOP, ni kwamba anahusishwa kwenda, huenda akasajiliwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuchukua nafasi yake. Kwa takwimu ambazo zimekuwa zikionekana na vile historia yake ilivyo, unadhani Emmanuel MAHOP kama akisajiliwa na klabu ya soka ya Yanga huenda anaweza akavaa viatu vya Fiston Mayele kwa asilimia ngapi?
Emmanuel MAHOP, ujue mimi ni muumini wa nikiona ndo nitatajaje. Kabla sijaona ni ngumu sana kujaji, lakini kwa MAHOP takwimu zake, muda aliocheza bado simuoni kama atakuja avae viatu vya Mayele kwa asilimia 100. Yaani MAHOP, Yanga ikifanikiwa kumsajili MAHOP labda itatafuta backup nyingine. Mimi nadhani kwa MAHOP ukinipa nichague, mimi nitaprefer Yanga wakomae na Musonda kuliko MAHOP, kwa sababu MAHOP licha kwamba amecheza ligi ya Kameruni, no, ya, yes, ya Kameruni, amecheza timu ya vijana, amecheza Chani Kameruni, yes, akiwa timu ya taifa ya Kameruni, lakini bado ni mchezaji ambaye ukiangalia consistent yake hairidhishi kama ilivyo kwa wachezaji ambao ni vijana kama kina Kennedy Musonda na Clement Mzize waliopo pale Yanga. Na sidhani kama MAHOP anaweza akaziba moja kwa moja pengo la Mayele. Na kitu kingine ambacho ndio kujua kwenye mpira, kuna unaweza usizibe pengo lakini ukafanya ile eneo lisionekane kwamba kuna pengo. Yes, yani unaweza watu ni ngumu kumsahau Mayele. Azam washakuwa na mtu anaitwa Kipre Cheche. Kuanzia alivyofanya makubwa yote yale 12, 13, 13, 14 akachukua na ubingwa, akaondoka pale Azam. Walikuja mastrika wengi sana, wakawa wanacheza kawaida, wengine wanafanya vizuri, lakini inakuwa haina ile tension kama ilivyokuwa kwa Kipre Cheche. Akaja mtu anaitwa Prince Dube, angalau ndio watu wakasema hapa tuna striker, na sasa hivi Dube ni kama nembo ya Azam. Ukimtaja Azam lazima uhitaje Dube. Kwa nini? Lakini kipindi chote hicho sio kwamba waliokuwa wanakuja walikuwa hawawezi kucheza. Walikuwa kina John Bocco sana na timu ile. Watu wakamuimba sana. Alivyotoka ikawa shida ndani ya timu. Wanakuja watu wanaweza kufanya vizuri, lakini bado kuna ile nyota ya Okwi bado ipo. Juzi juzi tu tuliona Clatous Chama pale Simba alikuwepo, alivyoondoka tu watu wakaona hamna mtu kama Chama anayekuja kufidia hapa. Hivyo hivyo kwa Jose Miquissone alivyoondoka, wamesajiliwa watu wengi sana. Wamesajiliwa kina Sako, Duncan Nyoni, Molson, nani nani. Yes, kina Peter Banda, kina Agustini Okra, lakini hakuna hata mmoja ambaye watu walikuwa wanasema hapa tumempata Miquissone. Kwao ni wanasema ni nyota ya mchezaji, lakini pia ni namna gani mchezaji anakaa kwenye mioyo ya mashabiki, ndio kitu kilichopo. Lakini kusema kuziba haiwezekani kwa sasa. Yaani kwa wachezaji wanaohusisha, mimi sioni kama MAHOP anaweza kaziba lile pengo, wala sioni kama wachezaji wengine wanaotajwa akiwemo Musonda kwamba anaweza kaziba. Anaweza akakaa pale kama replacement na yani isionekane kwamba Mayele alikuwa ndo kila kitu na akafanya vizuri akafunga, lakini kumfananisha yeye na Mayele bado haiwezekani.
Sawa, tuangazie pia kwa upande wa kambi ya klabu ya soka ya Simba. Wamecheza michezo miwili ya kirafiki, lakini wana mchezo mwingine hapo baadaye huko nchini Uturuki. Kambi kama hii ukiangalia wachezaji wengine wameenda kambini, wana siku chache mpaka sasa, na kocha amerudi kambini baada ya kuwa amemaliza kozi yake kule nchini Brazil. Unadhani hapa kuna muunganiko kwa kiasi gani kwenye kikosi cha Simba kwenye kambi yao kule?
Yes, ujue pre-season waga ina vifungu au tuseme ina season ambazo ni 3 hadi 4. Yes, hapo hapo ujue pre-season mara nyingi sisi kwa timu zetu za Tanzania mimi ninavyoona ni kwamba zinapata muda mchache, hazipati muda wa kutosha kutokana na mambo mengi na siasa za mpira wetu zilivyo, lakini pre-season inahitaji iwe na wiki 5 hadi 6. Yes, ipate. Lakini ukiangalia mara nyingi timu nyingi zimepata wiki tatu, wiki tatu na Simba hii imepata wiki 3. Kuna kipindi ambacho timu inatakiwa itengeneze utimamu wa mwili. Ujue ligi ikimalizika wachezaji wanasambaa, kila mtu anaenda kufanya mambo yake anavyojua. Yes. Kwa hiyo kuna ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ambazo mtakuwa mnafanya recovery, kuweka mwili sawa kwa ajili ya kuanza sasa mazoezi. Baada ya hizo siku mbili tatu za kufanya recovery, mtaanza kufanya mazoezi ya nguvu sasa kusudi, yes, wanasema ni physical, kusudi kuweka mwili katika hali ya utimamu na kuimarika zaidi. Baada ya hapo sasa ndio mtakuwa mnachanganya sasa mazoezi ya nguvu na mazoezi ya mpira. Hapo ndo ball controls. Unajua ukifanya sana, kucheza sana, kama ushakucheza mpira, ukicheza sana mpira, ukifanya sana mazoezi ya nguvu, Mtu anaanza kukupa mpira dada dada na mbili usipige, yes, kwa sababu ya yes. Yeah, kwa hiyo kuna kipindi ambacho kitahitaji hivyo vitu, uchezee sana mpira. Na baada ya hapo kitu ambacho ni final kabisa ni kutengeneza muunganiko wa timu. Na kwa Simba ukiangalia wapo kwenye muda wa mwisho, wapo kwenye wiki ya mwisho ya session, na hiyo ndio ile ambayo wanakuambia tunahitaji kutengeneza nini? Muunganiko wa timu. Na ukiangalia ndio maana Simba inacheza mechi leo, leo itakuwa imetimiza mechi tatu za kirafiki, lakini moja imecheza na wale na leo inacheza na timu moja hiyo mara mbili. Yes. Hizo ndio ambazo zinamuonesha mwalimu tutengeneze mbinu gani au ni mbinu gani itatufaa. Kocha Robertinho hakuwepo, lakini hakuna kilichoharibika. Ujue wakati hakuwepo ndio ule muda ambao watu wanatakiwa wawe fit. Alikuwepo yule Mnyarwanda kocha wa viungo, lakini pia alikuwepo Nane Salami ambaye yes. Ambaye ni Onane Salami ndo kocha msaidizi. Kwa alikuwa anabeba makoti yote ya Robertinho anakaa nayo. Sasa kwa muda aliokuwa nao nadhani walikuwa wanajua program tunafanya hichi na hichi na hichi. Sasa muda ambao Robertinho ameingia ndani ya Simba akitokea kozi ndio muda ambao Simba inatakiwa ioneshe sasa pre-season imelipa wapi. Natakiwa ujue hizi mechi mara nyingi ni mechi ambazo kwa mashabiki wa Tanzania wanazibeza. Mtu akifungwa, amefungwa, amefanya. Lakini mara nyingi makocha wengi duniani hawazitumii kama mechi za ushindani. Wanatumia kama mechi za kuangalia kile kitu ambacho mmekiimplement kwa wachezaji kimeingia kwa asilimia ngapi. Ndio maana unaona wanacheza, mfano asubuhi ya leo walicheza kina Chilunda, kina Hussein Kaz, kina nani na baadaye watacheza wengine. Yes. Lengo ni kuangalia kile kitu ambacho tulikiimplement, tuliwafundisha, tuliwaelekeza, wanakichukua kwa asilimia ngapi. Yale maelekezo wanachukua kwa asilimia ngapi. Na hiyo ndio wanaangalia. Wanaangalia flow ya mpira. Tunacheza mpira, tulikubaliana tucheze 4-4-2. Hii 4-4-2 nani namfiti zaidi katika hizi mechi za majaribio? Yaani ni bora kocha yupo lazima aruhusu mabao 10. Lakini ile flow yake aliyoitengeneza yeye aione, ndio kitu ambacho wanakifanya. Nadhani kwa Robertinho ndio itakuwa hivyo. Na kwa bahati nzuri au mbaya kwake ni kwamba Simba imeingiza wachezaji wengi sana wapi? Imeingiza wachezaji 10 kikosini ambao kuna wazao wanne na wa kigeni 6. Sasa ukiangalia katika hao wazawa unampata Duchu, unampata Kazi, unampata Abdalla, unampata na Chilunda. Hao watatu ni natural, ni wakabaji, ambapo ni kiungo mkabaji Abdalla, Duchu beki wa pembeni na Kazi beki wa kati. Chilunda anaenda mbele. Hata hao wageni ambao ukiangalia walinzi ni wawili tu. Yes, mlinzi ni watatu, kipa Jefferson, mlinzi ni Bekche Maloni, mlinzi ni Fabrice Ngoma. Yes, waliobaki wote ni wa juu. Na juu ni kwa yule mstari wa juu ambao tunasema ni last zone, mstari wa mwisho kabisa. Kwa, yani ni mawinga, kiungo mshambuliaji na washambuliaji ambao ukiangalia sasa pale Simba inakuja kupata, ukijumlisha na waliopo, unapata Simba ina ule mstari wa mbele kuanzia kwa kiungo mshambuliaji, winga na mshambuliaji wa kati, unapata watu 12. Watu 12. Sasa nadhani pale ndo mwalimu Robertinho itabidi awaze sana unawatumiaje wale watu 12. Watu 12 kati ya watu 12 labda wanahitajika wacheze watu wanne, let's say wanne au watatu, wanne kwa 12. Unawapangaje kwa mechi zipi? Hivyo ndio vitu ambavyo hizi mechi zinampa. Kumbe Chama akicheza na Klamu Aubin anakuwa bora zaidi kuliko Chama anavyocheza na Kibu Dennis. Lakini ukija upande wa pili ukimuona Saido na Onana wanacheza vizuri kuliko wanavyocheza Saido na Chama. Ama Moses Phiri na Jean Baleke wanacheza vizuri kuliko wanavyocheza Mohamed Musa na Shabani Chilunda. Unaona? Sasa hizi mechi ndo zinampa form, na nadhani siwezi kumsemea kocha, lakini nadhani alihitaji mechi nyingi ili kusudi kuishape timu yake, na hapo ndio eneo litakuwa linampa pressure. Na ukiangalia mpira wa Bongo una pressure sana kwa mashabiki. Ni ngumu sana mwalimu ataona kina Clatous Chama, kina Willy Onana, kina Shabani Chilunda wanafanya vizuri, alafu amweke mtu kama Saido nje kwa sababu za kifundi tu. Mashabiki wataanza kumbeza kwa sababu amemwanzisha Jimson Mwanuke kamweka nje nani? Yeah, no, kamwanzisha Mwanuke. Mwanuke unajua ni winga na striker hii. Kamwanzisha labda winga, alafu nje kamweka mtu ambaye Luis Miquissone. Mashabiki bila kujua au kwa kujua au kwa sababu ya mapenzi na mchezaji wanaweza wakaleta mambo ambayo yakamfrustrate mwalimu. Lakini kiuhalisia Simba inahitaji mechi zaidi ya mbili za kirafiki kusudi kutengeneza timu, kwa sababu mwalimu anahitaji hao wachezaji wapya wote ajue strength na weakness ya kila mchezaji. Yaani ajue Chama ni bora kwenye hiki, lakini Chama hana ubora kwenye hiki, au Chama ni bora kwenye hiki akiwa na fulani, au fulani ni bora kwenye hiki akiwa na fulani. Unaona, sasa huo muunganiko ndio unatakiwa kutengenezwa kwenye hii hatua ya mwisho ya maandalizi ya msimu mpya. Nadhani bado muda wanao, wanaweza kucheza mechi nyingi na mwalimu Robertinho, ujue wanasema mwalimu wa mpira anamjua mchezaji akimuona tu. Yes, yani mwalimu wa mpira anakuambia huyu ni mchezaji. Sasa kinachobaki ni mchezaji wa aina gani? Yes, unaweza kumuona huyu ni mchezaji wa aina gani? Ndio maana hapo watu wanakuja wanaona mara nyingi Walikuwa mashabiki wa Simba wanabeza, mbona Kibu kila siku yupo uwanjani, hafungi, hafanyeje? Lakini watu ndio huyo Kibu hadi leo ana mabao mawili, anaonesha kile kitu ambacho mwalimu anajua huyu Kibu ananisaidia kwenye ABCD, ndio maana nampanga. Kwao ndio inakuwa hivyo. Sasa mimi nachokiona Robertinho atakuwa na pressure, Robertinho versus mashabiki, sio Robertinho versus kichwa chake, kwa sababu ni kikosi kipana, na ukiangalia Simba ina michuano zaidi ya minne. Mfano ikirudi hapa itakuwa ina mechi na mechi ya Simba Day. Yes, na Power Dynamo. Baada ya hapo itakuwa ina mechi za kombe kabla Super League itakuwa na kombe la Ngao ya Jamii, yes. Baada ya hapo itakuwa na Super League. Baada ya hapo ina ligi ya mabingwa, ligi inaanza. Ni michuano mitano unaona ambao Simba inahitaji kushiriki. Kwa hiyo inahitaji iwe na wachezaji wengi ambao wako kwenye ubora ambao ni wa juu sawa. Sasa kwa upande wa eneo la mbele Simba nadhani ina mtaji wa kutosha. Kwa eneo la kiungo pia Simba ina watu kama Fabrice Ngoma kama akiwa fiti, Abdalla kama atakuwa vizuri, Kanuti, Mzamilu wote wana energy ya kutosha. Sasa hapo ni kuomba kwamba wote wazidi kuwa na energy nzuri, wacheze kwenye viungo vyao na wasitembelewe na majeraha. Vivyo hivyo katika mstari wao wa nyuma wa beki. Beki wakati sasa hivi wapo wanne. Wapo Malonche, yupo Inonga Baka, yupo Kennedy Juma, yupo na Kazi. Yes, lakini hivyo hivyo pembeni kwa Kapombe ameongezewa mtu anaitwa Duchwe David Kameta. Lakini kama unakumbuka mechi mbili za Simba za mwisho, Israel Mwenda alicheza kushoto. Yes, na nadhani ndio mpango wa mwalimu. Kwa hiyo Israel Mwenda anaweza akaenda kushoto akasaidiana na Zimbwe Junior Shabalala. Nadhani ndio Simba ilivyo, lakini kiuhalisia bado wamefanya usajili mzuri na tusubiri tuone watachokifanya uwanjani, na baada ya hapo ndio tutakuja na majibu ya mwisho ya kuconclude hapa wafanyeje au hichi wamekosea hichi, wanatakiwa kufanya hichi.
Kwa upande wa klabu ya soka Young Africans pia tunaona kwenye mitandao, kwenye peji zao za YouTube, Instagram, tumeona pia mazoezi yao yakiendelea pale, lakini hatujasikia mechi yoyote ya kirafiki ambao wamecheza Young Africans. Unadhani kwa muda ukiachana na hii mechi ambayo walicheza ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, hatujasikia hapa kati kwamba wamecheza mchezo wowote. Hatujui kwa mbeleni itakuwaje, lakini vipi kwanza maandalizi yao ya Young Africans ndani ya Avic Town, kwa wewe una rate?
Mimi nadhani ni maandalizi mazuri. Ujue tangu wamecheza mechi, yani mechi na Kaizer ni siku ambazo hazifiki 7. Yes, ni muda ambao bado huu muda mechi na Kaizer tayari ilimpa mwalimu ABC. Ujue uzuri ile mechi na Kaizer mwalimu Gamondi alipanga timu mbili. Kipindi cha kwanza walicheza kina Jonas Mkude, kina Mudathir Yahya, kina Skudu. Kipindi cha pili wakaja wakacheza kina Aziz Ki, yeah, Gift Fred na mtu kama Gift Mauya mwenyewe alicheza akapiga dadadana pale. Sasa wale ndo watu ambao mwalimu amewaona. Sasa ile movement ambayo alikuwa anaelekeza katika kipindi kichache alichotinga Tanzania ndio movement aliiona pale. Sasa nadhani kwenye hizi siku ambazo alikuwa hajaita mechi ya kirafiki, hajasema mechi ya kirafiki, alikuwa anaboresha kwa pale. Yaani ile mechi ilimpa mwanga ambao ameboresha. Na nikuhakikishie mimi sio mtabiri, lakini Yanga ndani ya siku 2 3 4 zijazo inaweza kucheza mechi hata tatu za kirafiki kwa sababu ina muda bado. Inaweza kwa sababu ipo Dar es Salaam, haina mambo ya safari, haina mambo ya Yanga Day tena, inasubiri tu imalize iende Tanga icheze, si ndio? Kwa hiyo huu muda wote unaweza kucheza mechi zaidi ya tatu za kirafiki. Muda inao, na nadhani mwalimu atakuwa yupo sahihi kwa sasa kufanyia kazi makosa na kuboresha kile kitu alichokiona kwenye mechi dhidi ya Kaizer katika siku hizi sita tano zilizopita, na nadhani atacheza weekend, anaweza akacheza mechi za kirafiki na timu nyingine na kuona je, yale maboresho ambayo nimefanya yameongeza kitu ndani ya kikosi ama kuna kitu ambacho kingine kipya kimezuka baada ya hapo. Nadhani ndio vitu vilivyo. Na kwa Yanga mimi nawapongeza kwa sababu muda mwingi baada ya kumaliza tamasha wana muda mwingi sana wa kutumia kufanya maandalizi ya msimu ujao, na ukiangalia msimu ujao pia wana michuano mingi na usajili wao pia ni usajili ambao binafsi watu wengi hatujaona wachezaji waliosajiliwa. Mfano mimi ukiniambia wachezaji wa Yanga waliosajiliwa, kuna Gift Fred nimemuona akiwa Villa, nimemuona kwa kiasi, sio sana. Kuna huyu Yao Yao. Yeah, huyu yes, nimemuona na yeye kwa kiasi fulani akiwa ASEC. Nimemuona Pacome akiwa ASEC. Umeona? Lakini si huwezi kusema umeona kwa 100% ukaja kusema kwamba huyu atafeli, huyu atafanya vizuri. Nimemuona Nzengeli. Nzengeli, yes, nimemuona na kwenye mechi ya pale. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendana na aina ya mchezo wa Yanga. Skudu ndo kama hivyo tumemuona na ni mchezaji average. Tunaweza tukamlate sana kwenye rate kubwa, lakini ni mchezaji average, ni mchezaji ambaye atakupa 50 kwa 50. Hawezi kukupa 100 kwa 100, atakupa 75 kwa 100, hata kupa kwa sababu winga mara nyingi kazi ya winga ni kushambulia, kazi ya winga ni kutengeneza mashambulizi, kazi ya winga ni kuifanya timu ipate matokeo chanya. Yes, lakini sifa kubwa ya Skudu ni kuburudisha na ni kitu kizuri sana. Ujue mashabiki hawajui mpira. Skudu hawajui, sio kwamba hawajui mpira, hawajui maana ya Skudu kusajiliwa na Yanga.
Skudu kwanza ni biashara kwa Yanga kama ulivyoona, yes. Yani Skudu ni biashara kubwa kwa Yanga wamefanya. Tuna kumtambua utambulisho wake, aina yake ya kucheza, lifestyle yake vimeingiza fedha kwa Yanga. Lakini pia Skudu ni mchezaji ambaye anaweza kacheza Yanga na akaonyesha impact. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumezoea mawinga ni watu wa kukimbia sana. Yeah, mtu wa kukimbia sana, wa entertain afanyeje? Yes. Kama unakumbuka Yanga kuna kocha kama sio Emil, takuwa nime mix kama sio Emil. Aliachishwa kazi kwa sababu timu inashinda bao moja moja na haichezi mpira wa kufurahisha. Zlatko Klomp anafurahisha vizuri. Naona juzi yupo Nzengeli ana push, yani wana kila aina ya mchezaji. Wakitaka kufurahisha wana Skudu. Wakitaka mchezaji wa kazi wana huyo Nzengeli. Wakitaka wachezaji labda wa kuburudisha pia Pacome ni mtu mzuri sana katika hiyo hali. Anaburudisha na anacheza vizuri. Wakitaka labda maflowback wa kuentertain wanaye Joyce Lomalisa. Kwa wana kila aina ya mtu. Ukitaka mtu wa kazi watakuwekea kina watu wa kazi kina Mudathiri, kina Musonda, kina nani. Ukitaka kuentertain watakuwekea kina Lomalisa, watakuwekea kina Skudu, yes. Na ukitaka basic football utawapata hawa kina Faridi Musa, kina nani wote wanao. Kwa nadhani ni usajili mzuri kwa Yanga. Kikubwa sasa hapa mimi namuona mwalimu wa Yanga Bwana Gamondi ndo atakuwa ana mzigo mkubwa, na wapanga vipi hawa na wachezeshaje hawa, wanapataje nafasi au namchezesha nani na nani na nani kwenye kikosi changu. Lakini huo mzigo anaweza kausolve kupitia pre-season hii, anaweza kujua huyu na huyu wanacheza vizuri na fulani na fulani wanakuwa vizuri. Nadhani ni akili tu ya kawaida ambayo itamfanya Gamondi aendelee kusalia Yanga na kuipa Yanga mafanikio kama aliyopata chini ya Nabi msimu uliopita, ama Gamondi aondoke, kwa sababu tunazijua siasa za timu zetu. Yes.
Sawa, tukiangazia pia kwa upande wa matajiri wa Chamazi, Azam FC jana mchezo wao uliishia njiani ndani ya dakika 60 mchezo kwa umevunjika. Na sababu ambayo msemaji wa klabu hiyo Bwana Hashim Ibwe alisema ni kwamba mwamuzi hakuwa fair. Wanasema kwamba yes, hakuwa rafiki kwa upande wao. Lakini pia jambo la kusikitisha ni kuhusiana na beki ambaye alivunjika mkono Edward Charles Manyama. Kwa upande wao Azam FC kwa mechi ambazo wamecheza kule nchini Tunisia, unaiona wapi Azam FC msimu ujao, sura yao hasa?
Azam FC ni miongoni mwa timu unaweza kuzileti timu tano bora kwenye ligi. Yaani kwa usajili na kwa kikosi na kwa msimu ujao ni miongoni mwa timu tano bora kutokana na aina yake ya usajili na aina yake ya kucheza. Unajua Azam FC ni timu ambayo hata msimu uliopita ilikuwa ina wachezaji wazuri sana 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 sana, lakini ikaishia nafasi ya tatu. Msimu ujao ina nini? Ukiangalia malengo yao ni kufanya mapinduzi. Inataka izingoe Simba na Yanga pale juu yenyewe wakae, wachukue ubingwa, lakini wafanye vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa. Na inawezekana kwa sababu wamefanya kama kuichipua upya Azam. Ukiangalia wamebadili mwalimu, wamemleta Yusuf Dabo kutoka Senegal. Yusuf Dabo wamempa uhuru, amechagua wasaidizi wake na wachezaji pia. Amesajili wachezaji wanne, na kati yao wanne mmoja tu nadhani ndiye amesajiliwa na viongozi ambaye ni Faisal Salum, yes. Lakini hao wengine wote kuanzia kwa Sidibe, Sile na Diao, wale wote ni pendekezo la mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ndiye atakuwa na kibarua kikubwa cha kuifanya Azam ifanye vizuri. Na mara kadhaa nimeongea na mwalimu wa Azam. Yeye anakuambia kwamba Azam hana star, yani yeye anachokitaka ni usawa ndani ya timu. Sasa hiyo ni nzuri. Ujue kwenye mpira kuna wachezaji washajichokea, tunasema hivi. Yani kuna mchezaji ambaye anajua kabisa mimi hata nifanyeje hapa sichezi. Yeye hata nikienda mazoezini na kaa benchi nafanyeje? Sasa anachokifanya Bwana Dabo ni tofauti, amewachukua wachezaji wote. Kama nikiangalia na katika pre-season hii sio wachezaji tu, amechukua hadi viongozi akaunganisha kwenye baadhi ya sessions za timu. Sasa ni jambo ambalo linaleta teamwork. Nadhani wakitengeneza muunganiko mzuri, Azam nadhani ina uwezo wa kucompete na Simba na Yanga, ina uwezo wa kuzitoa kwenye yale maeneo waliopo ikakaa yenyewe kutokana na hali walionayo. Imagine Azam kwenye eneo la kiungo ilikuwa na watu bora sana kama James Akaminko, Ndala, Bajana, kina Idinado wale mawinga walikuwa wanafanya vizuri sana. Ya zaidi walikuwa pale. Wanakuja wanaongeza mtu kama Faisal Salum. Wanakuja wanaongeza mtu kama Sila. Umeona? Ukiangalia winga walikuwa kina Kiple, wanajua. Kwa hata wao eneo la mbele la Azam ni eneo ambalo sio la kutilia mashaka. Ukiangalia mtu wa mwisho, mshambuliaji wa mwisho, walikuwa wana Prince Dube anafanya vizuri. Wana Idris Mbombo anafanya vizuri. Sasa hivi wameongeza Diao anafanya vizuri. Imagine kinachokuja kutokea. Sasa hapo Dabo ndio atakuwa anajua awachezesheje wale watu. Ujue ana watu wengi sana. Mimi pale Azam kuna mtu ambaye anaitwa Sop Abdallah Selemani. Ni miongoni mwa watu ambao unamuona na impact sana, lakini kuna baadhi ya walimu walikuwa kama wanampa nafasi hawampi.